Jimbo la Hai ambalo kihistoria lilikuwa vizuri kiuchumi na tulikuwa tunashiriki vema kuchangia pato la taifa, lakini hapa katikati kwa sababu ya kukosa utashi wa kisiasa, kukosa uwakilishi ulio madhubuti, jimbo letu lilishuka sana kwenye nyanja zote. Lakini baada ya wananchi kuamua sasa wanachagua Chama cha Mapinduzi, tunataka kufuta historia hiyo na haraka sana kuweza kukimbia kufikia uchumi wa mtu mmoja mmoja ulioimarika. Na wakaribisha mawaziri wote, kila watakapoanza kupanga mipango yao wakumbuke kwamba jimbo hili limekuwa ukiwani, tumekuwa kwenye upinzani miaka 20, hatuna maendeleo. Ninawakaribisha sana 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 ndani ya jimbo la Hai. Kwenye ziara yangu wananchi wamezungumza mambo mengi. Moja waliloanza nalo ni malalamiko makubwa ya matumizi yasiyo sahihi ya ardhi ya jimbo la Hai. Jimbo hili ardhi yetu ni ndogo na hata tukitamani kuipanua haiwezekani kwa sababu iko ndani ya mlima Kilimanjaro ambako hakufai kwa kilimo. Ardhi hii ndogo tulionayo, wananchi wanalalamika haitumiki vizuri. Kwetu hapa tunavyo vyama vya ushirika. Vyama hivi vilipewa mashamba na serikali, wao ndio wamiliki. Iko sheria inayowasimamia ya ushirika ya mwaka 2013 na ambayo inawapa nguvu kubwa ya kufanya maamuzi kama vyama vya ushirika. Kinachotokea, chama cha ushirika walipewa ardhi hii waitumie kuzalisha na kubadilisha maisha ya watu. Bahati mbaya sana vikashindwa kufanya kazi hiyo, ikalazimu serikali iingilie tena kati kuwataka wabinafsishe mashamba haya ili wawekezaji waje wawekeze. Tunasikitika kusema vyama hivi wengi hawafanyi vizuri, wawekezaji wanaopewa mashamba haya hawatimizi malengo yale, na ni bahati mbaya hata mikataba wanaoingia sisi wawakilishi wa wananchi haturuhusiwi kuiona. Wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya hawaruhusiwi. Ni sheria inawataka wafanye hivyo. Kwa hiyo kutokana na haya tumekuwa sasa na ardhi ambayo haitumii vizuri. Mwekezaji anapewa ardhi yenye eka 1500, eka 600, anapewa kiasi kadhaa kwamba hiki utalipa kwa mwaka kama kodi yako ya pango, lakini utalima kahawa, utafanya 1 2 3. Vyama vingi havifanyi hivyo, havifuati utaratibu ulioko kwenye makubaliano yao. Lakini kingine ambacho sio sawa, mashamba yale wanachukua wanaenda kubinafsisha tena wananchi wa jimbo la Hai. Wanalima, wanamlipa yule mwekezaji, mwekezaji ndo analipa kodi. Kwa hiyo ukiangalia hapa katikati anayefanya kazi ni huyu wa chini. Lakini na sisi viongozi, sisi wawakilishi tupate nafasi ya kushiriki kuona. Sasa kero hii ina mambo mawili. Moja, itanilazimu mimi kwenda bungeni, na hapa ndipo napoomba wabunge wenzangu nitakapoenda na hoja binafsi ya marekebisho ya sheria ya ushirika ambayo kimsingi inapokonya nguvu ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mmiliki wa ardhi, huku mwakilishi wake anaambiwa asishiriki kuuliza nini kinaendelea, ambaye mwakilishi wake ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa wilaya. La pili ni kiu ya wananchi wa jimbo la Hai kuiomba sana serikali Dr. John Pombe Magufuli sasa atazame upya, na kwa kuwa tayari amekwisha kuunda baraza la mawaziri, niwaombe sana waheshimiwa mawaziri waje ndani ya jimbo la Hai kupitia na kuona vyama hivi vya ushirika namna ambavyo vinajiendesha, matumizi ya ardhi kama yako sahihi. Na kwa kuwa sisi haturuhusiwi kama wawakilishi wa wananchi kuona mikataba hiyo, haturuhusiwi hata kuuliza wanafanya nini, lakini kilio cha wananchi wa jimbo la Hai wanatamani kupata ukweli juu ya uendeshaji wa vyama hivi vya ushirika. Kwa hiyo niombe sana mawaziri husika kwenye eneo hili waje jimbo la Hai kupata uhalisia wa jambo hili.